Kama ilivyo ada, mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube channel yetu na asante kwa kusubscribe, kwa sababu umefanya hivyo pia kuna kupa room ya wewe kuendelea kupata nafasi ya kufahamu yote yaliyokuwa mema ya kimichezo kutoka nyumbani Tanzania. Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba ipo mbioni kuachana na nyota wake Nicholas Gyan pamoja na Asante Kwasi ifikapo mwishoni mwa msimu huu kutokana na aina ya mahitaji ya dhamira ya dhati ya kuweza kusonga mbele katika michuano mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano mbalimbali ya ligi kusoka Tanzania bara. Taarifa zilizotufikia kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba zinaeleza kuhusiana na kwamba taarifa hizo zinadai kurejea kutokana na urejeo wa mtu kama Shomari Kapombe, ubora wa mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior vinataja kuwa ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinafanya kuonekana kwa Nicholas Gyan pamoja na Asante Kwasi kama support yao ama ubora wao umeweza kupotea hivi kwa namna moja ama nyingine. Shomari Kapombe ambaye tayari ameanza mazoezi mepesi na uwepo wa mtu kama Zana Coulibaly umepelekea uongozi wa klabu hiyo kufikiria kuanza kuachana na nyota huyo raia wa Ghana pamoja naye Asante Kwasi kutokana na ubora wa mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na kama unakumbuka pia hivi majuzi iliripotiwa taarifa kuhusiana na uhitaji wa beki wa kushoto na mlinzi wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Gadiel Michael Mbaga kwa ajili ya kuweza kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba yenye maskani yake katika jiji sukari la Dar es Salaam. Kuhusu hizi taarifa ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na ni taarifa ambazo za ndani kabisa kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Of course tumesikia mara kadhaa Mohamed Dewji, mfadhili mkuu na mwekezaji mwenye hisa kubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba, akizungumza kuhusiana na uhitaji wa wachezaji wa kigeni ambao wanaweza kuwa na msaada mkubwa zaidi katika eneo la kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupiga mafanikio makubwa zaidi kwenda katika eneo la kimataifa. Na alizungumza akasema wachezaji ambao benchi la ufundi litaamua na litaona kuwa kama hawana msaada wa moja kwa moja, iwe ni wachezaji wa ndani ama ni wachezaji wa nje, basi wao watapokea ripoti kutoka kwa benchi la ufundi na hawatakuwa na budi ya kuweza kuendelea nao, kwa sababu sehemu ya benchi la ufundi litakuwa limeshindwa kuweza kukubali sehemu ya ubora ambao wao wameweza kufanya. Sasa miongoni mwa watu hao kwa maana ya professional players ni pamoja na mtu kama Nicholas Gyan ambaye nafasi yake dhahiri shairi sasa hivi imeanza kukosekana ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Hiyo yote ni kutokana na ubora wa mtu kama Zana Coulibaly tangu alipopata nafasi katika mchezo wake dhidi ya National Ahly katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na kupiga assist fulani hivi maua ambayo ilienda kuwanufaisha Simba kuweza kupata bao pekee na la ushindi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nicholas Gyan alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya JS Saoura na alicheza, kama unakumbuka, pia alicheza mchezo dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland kule, alicheza pia kwenye game dhidi ya Nkana, lakini in final nafasi yake imeweza kukosekana. Na hizi taarifa zinachagizwa zaidi kutokana na urejeo wa mtu kama Shomari Kapombe ambaye mara nyingi huwa akitoka kwenye injury ubora wake huwa haupotei kwa kiwango kikubwa zaidi, tofauti na kuendelea kupata madhara au madhira ya injury kwa maana ya maumivu ambayo anakuwa anakutana nayo ambayo aliyapata ilikuwa mwaka jana kule kwenye kambi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakati ikijiandaa kwenda kucheza na timu ya taifa ya Lesotho. Kwa hiyo ni dhahiri shairi mtu kama Nicholas Gyan nafasi yake huenda ikawa ni finyu zaidi kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Kuhusu Asante Kwasi naye ni dhahir alipopewa nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa National Ahly kule ugenini hakuwa na kiwango kizuri sana, hakuwa na eneo zuri sana, na ndio maana mwalimu Patrick Aussems aliona ni vizuri zaidi kuendelea kutengeneza combination ya kumpa nafasi Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa ajili ya kuendelea kusimama katika eneo la kushoto mwa backline ya klabu ya Simba, na tumeona mara kadhaa pia akiendelea kufanya yaliyokuwa mazuri zaidi katika michezo mbalimbali ambayo wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba waliweza kucheza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hatua ya robo finali, akicheza game zote mbili kwa maana game ya Lutupi za Angry Mazembe Dar es Salaam na ule ambao ulichezwa katika mji wa Lubumbashi pale nchini Kongo. Taarifa kuhusiana na Nicholas Gyan pamoja na Asante Kwasi kuondoka ndani ya klabu ya Simba, wanafikiri mchango wao umefikia mwisho kwa kiwango kile? Kuna namna yoyote ambayo unafikiri benchi la ufundi na uongozi wa Simba wanapaswa kuweza kuangalia Asante Kwasi pamoja na Nicholas Gyan katika eneo la kuendelea kuwabakisha ili waendelee kutoa msaada ndani ya klabu ya Simba, au unafikiri ni muda mwingine mkubwa zaidi wa Simba kuweza kuwaachia kwa ajili ya kuweza kuongeza pia sehemu ya wachezaji wa kigeni ambao huenda wakawa na msaada mkubwa na msaada wa moja kwa moja zaidi katika eneo la kuweza kuisaidia timu katika kupata matokeo katika michuano ya kimataifa na hata michuano ya ligi ya ndani? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Bado naendelea kukusisitiza Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba bado wanaendelea kucheza viporo vyao na kadhalika. Pia kuna mchezo mzuri zaidi pia mwanzoni mwa wiki hii pale katika uwanja wa CCM Kirumba jiji la Mwanza. Yo, mimi naitwa Mussa Nkoningo, asante kwa kusubscribe, asante pia kwa kuendelea kuwa mfuasi rasmi wa YouTube channel hii.